Naitwa Macmillian Msiraki, mkurugenzi wa kampuni ya Godmark Funeral Director. Ni kwamba watu wameshaanza kuitikia mwito ambao tulitoa katika magazeti kuhusu upungufu wa 30% kwa mtu ambaye atalipia jeneza lake kabla hajafariki. Tumeshapata watu kama 7 sasa hivi wamekuja ofisini kutaka kujua mikataba itakuwaje. Wengine wamekuja na mawazo mazuri tu ya kutaka kujua kama wataamua kubadilisha mtindo wa jeneza ambao alichagua mara ya mwisho. Kwa hiyo tulichofanya sasa hivi katika watu 7 walikuja na wengine wamekuja sio ambao ni wateja wetu wakiwa na shauku kutaka kujua hilo, na inaelekea kuna mwitikio wa watu wengi sana, kwa sababu kulikuwa na watu wengi tulikutana pia mjini haya na kusema watakuja ofisini kuzungumza. Ndio hayo, na sasa tunajaribu kuangalia mikataba zaidi hiyo mizuri, na ikiwezekana mtu bahati mbaya anaweza akatokea akafia mbali, kama ni sehemu ambayo inaweza kufika kwa bei rahisi ni sawa, lakini kama itakuwa mbali sana, basi itafanya ni namna ya kuweza kumrejeshea pesa kama amepata msiba mbali sana, ndugu zake watapokuja tena sisi.
Na ni
Tunachojaribu kufanya sasa hivi ni kuhakikisha tunaweka mikataba mizuri, mtu awe na uwezo wa kubadilisha mtindo atapotaka, na sisi tukiwa na mitindo mipya, kwa sababu tutakuwa na mawasiliano, tutawatumia watu kwenye WhatsApp kwamba tumepata design nyingine, kama mtu anataka kuja kubadilisha jeneza ambayo alichagua mara ya kwanza, kwa hiyo mkataba pale utabadilika, labda picha itapelekwa nyingine tofauti na utasaidiana tena.
Ni watu
Kwa hiyo ni zaidi ya watu 30 wameshapiga simu, watu 7 ambao walishafika, lakini watu karibu 30 wameshapiga simu, na wengine tumekutana ana kwa ana, watu ambao hawafahamu wengi tu pia nao wamekuwa wakitaka tuzungumze, wengine nikaomba waje ofisini, wamesema watatafuta nafasi waje tuzungumze. Wengine wamechukua tu namba, labda walikuwa wananijua lakini hawakuwa na namba zangu, lakini inaelekea kuna mwitikio fulani tofauti. Lakini pia hata wateja wenyewe naona wanakuja na mawazo mengine mazuri zaidi ya hayo, kwamba analipa na gari, anataka kulipa na hiki na hiki, wanajaribu kutoa kitu chochote, sio jeneza tu. Kwa hiyo ndio tumefikia mahali hapo. Mawazo mengine tunapata kutoka kwa wateja pia.